Welela oye! Nataka niwahakikishieni, nikiwa mbunge wenu kwenye uongozi wangu, kila changamoto iliyo ndani ya uwezo wangu wa kuisema serikalini tutakwenda kuitatua. Sawa sawa, ndugu zangu. Wajibu wangu nyinyi, mimi na nyinyi wenzangu ni ushirikiano. Nyinyi mniombe heri na mimi nitimize wajibu wangu mlionipa. Sawa sawa jamani. Welela hoye! Samia mikono juu namna hii tafadhali. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa ile miradi ya mahera mengi yale ambayo diwani wenu ameyasema hapa, amejimwaga nayo hapa, Rais anafanya kwa sababu mbunge wenu ananiamini vile vile. Sawa sawa jamani. Mmetupokea vizuri, asanteni sana. Ndugu zangu wana Welela, mimi hapa sio mgeni. Diwani wenu amesema mwaka jana pia nilikuwa na ziara hapa. Kweli nakumbuka kati ya jambo kubwa mliomba watu wa Welela mwaka jana ilikuwa ni zahanati. Watu mlipiga magoti na diwani wenu mkalia kuhusu zahanati. Nikaenda kumwamuru mkurugenzi wa halmashauri akaja ndani ya wiki mbili hapa Welela. Mkapata hela, nimeambiwa zahanati imeanza kufanya kazi. Jipigieni makofi mengi sana, hongereni sana. Kwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu na halmashauri na kiongozi wenu wa kata Mheshimiwa diwani kwa ushirikiano wa kufanikisha zahanati ya Welela ianze kufanya kazi. Lakini kama alivyoongea Mheshimiwa diwani, mbunge wenu nimedhamiria pia kuifanya Mtwango hii iweze kuwa mji wa kisasa. Na kwa hiyo nimekuwa nikihangaika sana kutafuta huduma nyingi kuzileta kwenye kata yenu ya Mtwango kwa ujumla wake. Baada ya kukamilisha zahanati za maeneo yote haya, ninajua mtu akizidiwa hapa Welela, zamani ilikuwa lazima uende Njombe Kibena au uende Makambako, si ndio jamani? Sasa hilo tunakwenda kulikomesha. Ndiyo maana tumejenga kituo cha afya kile kikubwa cha hapa Mtwango ambacho kitakuwa kina huduma kama hospitali ya wilaya. Sawa sawa ndugu zangu. Mwaka 2022 Rais alipita hapa Mtwango na mimi nikamuomba nikiwa pale kwenye gari yake kwamba wananchi wa Mtwango kwa maana ya kata nzima hii, mkiwemo na nyie watu wa Welela, mnahitaji vifaa vya kisasa kwa ajili ya kituo chetu cha afya. Tukaomba zahanati, pia tukaomba pale Mtwango pale mjini pawekwe mataa watu wavuke pale kwa tahadhari. Ndani ya wiki moja Rais katuletea x-ray machine na mataa ya kisasa. Makofi mengi sana kwake. Welela hoye! Welela hoye! Sasa hivi mbunge wenu naendelea kuhangaika serikalini na mniombee. Nataka tupate gari la ambulance ya kisasa kwa ajili ya kata Mtwango. Nataka watoto na akina mama wanaojifungua waweze kuwa salama. Sawa sawa. Nataka wazee wetu wakizidiwa tuwe na uwezo wa kuwafikisha kwenye kituo cha afya. Lakini pia tukishakuwa na huduma nzuri za afya, maana yake tunaongeza maisha ya kuishi ya wananchi wetu. Sawa sawa jamani. Yale magonjwa yanayotibika yanakuwa sio tatizo tena. Kwa mfano kama kuna x-ray machine, ugonjwa ambao hauonekani, baada ya kwenda kupiga ramli unakwenda kufanya kipimo. Welela oye! Welela oye! Maana zamani unaweza kuwa unaumwa kifua au mguu unauma, hujui ni nini, unaanza kupiga ramli huko, kumbe ugonjwa huko ndani hauonekani, si ndio? Hasa x-ray machine itatusaidia kujua hayo matatizo na kutibu watu wetu. Kwa unavyoona vituo vya afya na huduma ya afya inazingatia kuboresha maisha ya watu na watu waweze kuishi kwa muda mrefu. Welela hoye! Lakini pia watu wa Welela, katika pia kuifanya Mtwango kuwa mji wa kisasa huu, nafahamu pia maeneo haya kumekuwa kuna udokozi mbalimbali, si ndio jamani? Kwa nimefanya mpango serikalini, Tumehangaika, tulipata pale Mtwango kile kituo kidogo cha polisi, ndio? Lakini sasa tunakwenda kujenga kituo cha polisi kikubwa Mtwango. Na kwa kuanzia wakati serikali inaleta fedha, mimi mwaka huu ninawaletea milioni 10 kwa ajili ya kituo cha polisi. Welela oye! Welela oye! Lakini pia pale Mtwango pale tumekubaliana na serikali. Mnaofuatilia bunge nadhani mliona kule bungeni zile barabara za kwenda kule kituo cha afya masika huwa ni mbaya sana, na ile Mtwango yote ile. Kwa mwaka huu kwenye bajeti ya mwaka huu tumeshatenga fedha zile barabara za pale Mtwango kwenda hadi kituo cha afya kwa ajili ya wananchi, panapigwa rami pote pale eneo lile pale. Kwa unapata picha kwamba Mtwango kwa ujumla wake inakwenda kubadilika na kuanza kuwa mji mkubwa ambao utakuwa mzuri sana. Tunayo changamoto ya barabara ya kuja Welela. Mlivyokuwa mnapata vumbi kwenye hii barabara kubwa, nilikuwa napata habari za wananchi kutoka Welela wenyewe. Nikaongea na diwani, nikamtuma na katibu wangu akaja mpaka Welela. Wakanipigia picha za vumbi la huku Welela, wakanitumia kwenye simu. Nikaona vumbi hata kwenye watu mkiwa kwenye pikipiki hivi hamuonani. Welela oye! Welela oye! Nikafunga safari mwenyewe mpaka Welela. Nikawakuta viongozi wangu wa chama hapo, wakanipokea watawi na mwenyekiti wa kijiji. Nikambeba na ofisa wa TARURA wilaya mpaka hapa Welela oye. Wakaja na magari yao, wakamwaga maji, wakarekebisha hii barabara, angalau hali imepungua, si ndio jamani? Watu wa Welela wanasema hii barabara ni kweli miaka mingi haikulimwa kufika hapo ilikofika, lakini haitoshi, hii barabara lazima iende mpaka huko mwishoni, sawa sawa. Kwa hiyo wakasema bajeti ya mwaka huu ilikuwa haijatengwa. Tulikubaliana kwamba kwenye bajeti mpya itakayokuja barabara hii italimwa mpaka mtoni Welela oye. Na kwa sababu pale Runguya panapigwa lami, lazima hizi barabara zifanane na makao makuu ya mji, si ndio jamani watu wa Welela? Sikuishia hapo. Tulibebana mimi na viongozi wangu wa chama wa tawi na mwenyekiti, tukaenda mpaka daraja kule chini Harare la kuendea Wanging'ombe kule bondeni kule. Nilifika hadi kule kwenye mto kule chini kule, nikaona pale daraja limeharibika, wananchi pale kuvuka na pikipiki ni ngumu. Sawa, tukakubaliana mwenyekiti wangu na viongozi wa chama kwamba mfanye tathmini wakati sisi tunasubiri pesa ya serikali ya TARURA ya kujenga daraja la kisasa, sisi tujenge la kwetu kama zamani la kupita wananchi kwenda Wanging'ombe. Sawa sawa, maana hapo kule kuna misiba, kuna kupita manyanya na kadhalika, si ndio? Niliwaambia wafanye tathmini ya gharama ya kujenga pale. Tathmini wameniambia 250,000, na leo nawapa 250,000 yenu kwa ajili ya daraja lile pale. Welela oye! Welela oye! Nataka tufanye kazi za wananchi ambazo mmetupa, tuwahudumie wananchi wetu. Na ndugu zangu wana Welela, lazima mfahamu kazi yenu tunayoifanya, mnahitaji pia kutuombea sana. Sawa sawa jamani. Namshukuru Mungu mmenichagua mbunge nikiwa kijana mwenye nguvu.
Mheshimiwa mbunge wetu amepewa uchifu na wazee wa kata zote 5 za tarafa ya Makambako. Kwa hiyo naheshimu sana uchifu wako. Mungu akubariki sana. Lakini ndugu zangu wanaitunduma, mkutano huu ni wa mheshimiwa mbunge, sio wa kwangu. Ninawashukuru sana kwa sababu juzi nilikuwepo hapa niliongea na nyie. Itunduma oye! Mheshimiwa mbunge huyu hawezi kujisemea yeye kazi anazofanya, si ndio jamani? Lakini sisi wananchi wa Itunduma ndio tunatakiwa tumsemee kazi zake anazozifanya. Lakini mimi Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kumuona mbunge wetu alipewa tuzo. Niliona kwenye mtandao, Mheshimiwa mbunge nakupongeza sana. Alipewa tuzo kati ya wabunge wote 300, alipewa tuzo kuwa msomaji bora kwenye library. Na Mheshimiwa Rais ameanza kumuona, mimi siwezi kusema hapo, ila naomba tumuombee sana. Mheshimiwa mbunge, mimi ninakushukuru sana kwa ajili ya kazi kubwa unazozifanya. Hata nikielezea hapa kama katibu wako alivyosema siwezi kumaliza. Wapendwa, Mheshimiwa mbunge, 2023 na 24 tunakushukuru sana mbunge. Pale Mtwango Sekondari tumepokea shilingi bilioni 1.9 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 10 na mabweni 5 shule ya sekondari ya Mtwango. Asante sana Mheshimiwa mbunge. Lakini kama haitoshi, taarifa imesomwa hapa kwenye kijiji chetu cha Itunduma tulipokea milioni 132 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa hayo matatu, lakini tumepokea shilingi milioni 128 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la watoto wavulana pale Sovi Sekondari, bweni ambalo Mheshimiwa mbunge kwenye mbio za Mwenge limetuletea heshima kwenye jimbo la Lupembe, kwa sababu hakuna mradi wowote ambao Mwenge ulikagua, lakini bweni la Sovi Sekondari ndio lililokaguliwa na kutupa heshima kubwa sana kwenye jimbo letu la Lupembe. Tujipigie makofi. Na ndio mradi ambao ulionekana. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa ajili ya ushirikiano wako, ulikuwa ukipita mara kwa mara kuangalia maendeleo ya lile bweni ambalo limetupa heshima. Lakini Mheshimiwa mbunge, tulipokea shilingi 61,000 kwa ajili ya ujenzi wa barabara, milioni 61 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ambayo ililimwa na watu wa TASAF inayounganisha kijiji cha Itunduma na kijiji cha Kichiwa. Tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa mbunge, tulipokea shilingi 128,000 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la watu wenye mahitaji maalum pale Lunguya shule ya msingi. Tunakushukuru sana. Lakini tulipokea milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili pale shule ya msingi Lunguya. Tunakushukuru sana. Lakini pia tulipokea shilingi milioni 162,900,000 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matatu ambayo ni bora kabisa ya shule ya awali pale kijiji cha Sovi. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru. Tulipokea shilingi 128,000, shilingi milioni 128 kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa 4 ya samaki pale kwenye kijiji cha Ilunda ambayo bado yanaendelea kukamilika. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge. Lakini pia tumepokea fedha nyingi kwa ajili ya kituo cha afya cha Mtwango ambacho kinaendelea kujengwa na tunakushukuru sana. Tulipokea mashine ya x-ray ya kisasa kabisa ambayo hata mkoani pale haipo, lakini kwenye kata ya Mtwango ipo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge. Lakini pia tulipokea taa za barabarani kwenye kata ya Mtwango zenye thamani ya shilingi milioni 200. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana. Tumepata taarifa zako ambazo tayari umetusaidia sisi wa kata ya Mtwango kwamba kwenye shule ya sekondari ya Sovi itajengwa shule ya msingi pale, ili watoto wanapotoka pale darasani wanamaliza darasa la 6 wanaingia form 1 pale. Tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana kwa sababu kwenye shule ya msingi Limakwale itajengwa shule ya sekondari. Mheshimiwa mbunge, afisa elimu alinifuata akaniambia mbunge wako amefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba shule hizi mbili zinajengwa kwenye kata ya Mtwango, kitu ambacho kwa kweli ninakushukuru kwa sababu hizi shule kwenye jimbo la Lupembe lote tumepata shule 5, Lakini kwa upendeleo kabisa sisi wa kata ya Mtwango umetupatia shule mbili. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Asante sana. Mheshimiwa Mbunge, siwezi kusema yote kabisa uliyoyafanya. Ninaomba ndugu zangu wanaitunduma tumuunge mkono. Toka nchi hii imepata uhuru hatujawahi pewa fedha nyingi kiasi kama hicho. Mpaka mimi nikawa naogopa, nikasema mbunge huyu mitano tena, mitano tena, mitano tena, mitano tena, kama alivyosema mwingine, mpaka yeye atakaposema. Ndugu zangu wana Mtwango, ninawashukuru sana. Naomba niishie hapa ubunge. Yupo mwingine hayupo? Makofi mengi Mheshimiwa Mbunge. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana kwa jitihada zako za kuwahimiza watu wa TARURA juu ya ujenzi wa barabara. Asante sana. Ulipokuja uliona zile barabara wamelima lakini zimebomoka, ukaamuru warudi tena mara ya pili kulima zile barabara. Wamerudi wamelima. Ombi letu, zile barabara zinaharibika tena kwa sababu kifusi kinachowekwa pale hakina viwango. Kama unavyoona, tulivyoona barabara ya kutoka Itunduma kwenda Ibumila, lakini barabara ya Welela Nyombo kifusi hakina ubora, barabara zimebomoka, zinatitia. Tunakuomba chonde. Lakini mimi diwani kila nikiwafuatilia wanasema kifusi kiko mbali, hakiwezi kuchukuliwa zaidi ya kilomita 10. Lakini Mheshimiwa Mbunge, umefanya mambo makubwa yote haya ambayo mimi nimeyazungumza na mengine nimeyabakiza, sijakumbuka yote. Hushindwi, hushindwi, hushindwi. Mheshimiwa Mbunge, hushindwi kuambia watu wa TARURA kifusi kinapatikana kilomita 50, kilomita ngapi? Hushindwi kuambia waboreshe barabara zetu za Welela Nyombo, lakini pia Inyamalo mpaka Ibumila. Hushindwi Mheshimiwa Mbunge. Anaweza hawezi? Anaweza hawezi?
Itunduma safi! Mko vizuri, jipigieni makofi mengi sana. Vijana oye! Hamasa safi! Itunduma oye! Ninachotaka, nataka jimbo hili miaka 5 ijayo, hali niliyoikuta tuweke mabadiliko makubwa, tuwe mfano katika mkoa wetu wa Njombe. Itunduma oye! Itunduma oye! Lakini pia niwashukuru wana Itunduma kwa jinsi ambavyo mnaendelea kujitolea kwenye maendeleo na shughuli mbalimbali. Na wakati fulani huwa siko Itunduma, huwa sipo katika jimbo. Lazima nimshukuru sana pia katibu wangu Bwana Clayton Patrick Lulambo kwa kazi nzuri ambayo anafanya. Mmesema changamoto mbalimbali ambazo mmeeleza, na mimi nazifahamu, madarasa, walimu na kadhalika. Changamoto hizi za kiserikali, na serikali kama mnafuatilia inaendelea kuajiri kila mwaka, na mwaka huu serikali imetangaza ya 30,000 kwa ajili ya walimu nchini. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Walimu hao wataajiriwa sehemu mbalimbali ikiwemo Itunduma. Sawa sawa ndugu zangu. Lakini lingine amesema Mheshimiwa diwani wetu hapa kwa ufasaha mkubwa sana. Ametaja miradi na mahela mengi yaliyokuja Itunduma na kata ya Mtwango. Tumpigie makofi tena Mheshimiwa diwani. Mamilioni yale mabilioni mlioyasikia, mimi mbunge kazi yangu mimi Ambao mlinituma serikalini ilikuwa ni kuwasemea nyinyi kwamba Itunduma na Mtwango mna shida mbalimbali. Na kule bungeni tuko wabunge 393. Sawa sawa. Kila mbunge analia na watu wake. Umahiri wako wa kujenga hoja na mahusiano serikalini ndio inafanya watu wako wapate miradi ya maendeleo. Na mimi ninamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli. Mimi mbunge wenu, kila nikizungumza changamoto za watu wa Lupembe, serikali yake inafanya vizuri kwa ajili ya wananchi wangu wa Lupembe. Tunataka tuifanye Mtwango kuwa mji mzuri wa kisasa. Na ndio maana mnaona kufunga mataa Lunguya. Mataa yale yatafungwa mpaka huku Itunduma baadaye, sawa sawa. Lakini la pili, hapa tumejenga kituo cha afya bora chenye hadhi ya hospitali ya wilaya, na vifaa vya serikali vimeletwa kwenye ile hospitali vya thamani ya zaidi ya milioni 400 ikiwemo x-ray, vitanda, mashuka na kadhalika. Kwa sasa hivi wananchi wa kata hii ya Mtwango, mkiwemo na Itunduma, huduma nyingi za afya ikiwemo na upasuaji wa mama kujifungua zitaanza kupatikana kwenye kituo cha afya cha Mtwango. Hii imekuwa ni kilio cha muda mrefu cha wananchi wa kata ya Mtwango na tumeanza kufanyia kazi. Juzi bungeni, mnaofuatilia bunge, nilizungumza bungeni kule, ile barabara ya kwenda kwenye kile kituo chetu cha afya, tunajua watoto, wazee na akina mama wanaojifungua wakizidiwa kwenye zahanati ya hapa Itunduma au kule Sovi au Welela au kule Ilunda na kata za jirani, wakizidiwa watakimbizwa kituo cha afya cha Mtwango. Tukaona barabara za pale Mtwango haziko vizuri na tunataka tufanye Mtwango kuwa mji. Juzi nikiwa bungeni kwenye budget nimezungumza na serikali imeridhia kwamba pale mji wa Mtwango wote panapigwa lami na serikali. Itunduma oye! Itunduma oye! Kwa hiyo eneo hili linakwenda kubadilika sana. Amesema habari ya Sovi, amesema habari ya Limakwale, sawa sawa. Lakini nilikuja hapa Itunduma pia, viongozi wenu walinieleza kwamba na Itunduma na nyinyi mlihitaji uwepo wa sekondari hapa. Maombi haya ni ya kweli au sio kweli? Wanaosema kweli wanyoshe mikono. Itunduma oye! Kwa hiyo serikali ya kijiji wakanionyesha eneo ambalo mmetafuta ekari kama 15 kule chini. Nilikwenda kuziona. Sawa sawa jamani. Na wajibu wa mimi mbunge ni kuhakikisha kwamba natafuta suluhu ya changamoto za wananchi wangu. Mnachokihitaji nyinyi, mimi mbunge na serikali itafanya. Itunduma oye! Itunduma oye! Kwa kuwa Itunduma mna shule mbili, mna wakazi zaidi ya 5,000. Pale Image wana wakazi zaidi ya 5,000 kama ninyi, wana shule mbili kama ninyi, na wenyewe waliomba sekondari, sawa sawa, na serikali iliwakubalia. Na nyinyi wana Itunduma mna wakazi zaidi ya 5,000, mna shule mbili za msingi, mna ombi la sekondari. Mimi mbunge wenu nimewakubalia. Makofi mengi sana kwenu. Itunduma oye! Itunduma oye! Lile eneo nishaliona. Mbunge wa jimbo hili ni mimi na ni mbunge wenu, si ndio? Lile eneo tutaanza kulisafisha pale Ili tuanze maandalizi ya kujenga sekondari. Sawa sawa. Serikali naijua iliko, tutasemea serikalini walete pia fedha serikali kwa ajili ya ujenzi wa sekondari yenu hapa Itunduma. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Diwani, Mwenyekiti na wananchi wa Itunduma, kabla ya mwezi wa 12 kupitia mfuko wangu wa jimbo nitawaletea Itunduma milioni 10 za kwanza kusafisha pale kwenye eneo lile. Barabara za TARURA. Ni kweli diwani alinieleza changamoto za barabara hizo, na nilikuja hapa Itunduma mwaka jana asubuhi saa 1 nilikuwa hapa tukiwa na mwenyekiti wa kijiji, katibu wangu na viongozi wa chama, tukatembea kwenye ile barabara ya kwenda Ibumila kule, tukakubaliana na watu wa TARURA kwamba barabara ile mwaka huu itajengwa vizuri. Nimepita leo nimeona kweli wamejenga, lakini imejaa vumbi ile barabara. Mvua zikianza kunyesha, wananchi wangu wa Itunduma hamtaweza kupita pale. Uongo kweli? Sasa nikiwa hapa Itunduma natoa wito kwa meneja wa TARURA wa wilaya kwamba barabara za kata ya Mtwango, barabara ya Itunduma kwenda Ibumila, barabara ya Runguya kwenda Welela, Runguya kwenda Sovi, Runguya kwenda Kichiwa zimejengwa chini ya kiwango. Na nitawataka TARURA waje waone hizo barabara na warekebishe ziwe kwenye kiwango ili wakati wa mvua ziweze kupitika. Rais Samia anavyotoa fedha, diwani amesema hapa, barabara ya Itunduma kwenda Ibumila ametoa milioni 161 kwa ajili ya barabara hii. Hivi kama isipopitika itakuwa na maana gani? Atakuwa amewasaidia hajawasaidia? Mbunge wenu sitakubali. Sasa Wanaitunduma, Wanaitunduma oye! Hilo tutakwenda kulifanyia kazi. Nikaongea na katibu wangu ambaye ni mtoto wenu hapa, tukakubaliana kwamba mwaka huu tuwape heshima wananchi wa Itunduma, tuzindue Swale Cup Itunduma. Katibu mwenezi wa Kichiwa amesema vizuri, mashindano ya Swale Cup huwa ni makubwa sana, huwa inaleta watu wengi. Kwa hiyo tukisema yanafanyika hapa Itunduma, yataleta wageni, mtafanya biashara kubwa, lakini pia vijana wenu wa Itunduma na wenyewe wajiandae kushiriki vizuri Swale Cup 2024. Itunduma oye! Kwa hiyo tumekubaliana tarehe 7 mwezi wa 9 tutakuwa na uzinduzi wa mashindano hayo hapa Itunduma. Kwa hiyo hata kwenye ombi la risala ya kijiji mmeomba vifaa vya michezo. Nitagawa siku hiyo kwenye uzinduzi wa Swale Cup mpira na jezi. Na mwaka huu nimegundua, nilikuwa nasahau mimi nimezaliwa na mama, halafu nikawa nasahau jezi kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo Swale Cup ya mwaka huu pia kuna wanawake na wanaume. Sawa sawa jamani. Nao vifaa gawa tarehe 7 hapa Itunduma. Wananchi wa Runguya, nataka niwaambieni, diwani wenu amezungumza hapa, kama kuna kata katika jimbo hili tumeitendea haki katika uongozi wangu mimi kama mbunge wenu ni kata ya Mtwango. Jipigeni makofi mengi sana. Na nilikuwa nawatazama hapa wakati diwani akitaja mahela mengi yaliyokuja hapa Runguya na Mtwango kwa ujumla. Mnaweza kudhani ni kazi ndogo. Bungeni tuko wabunge zaidi ya 393. Nchi hii ni kubwa. Kila mbunge anaomba miradi ya serikali. Sio kila mahali mnapata miradi kama yenu. Na miradi hii mingi Ni mipango ya serikali kuu, na msemaji wenu, sauti yenu serikalini ni mbunge wenu. Mngelikuwa ninyi watu wa Mtwango hamna uwakilishi mzuri, miradi hii tusingeipata Mtwango. Jipigeni makofi mengi sana. Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na bahati nzuri watu wa Runguya hapa nyinyi mnajua ninapowaambia kazi za mbunge na namna ambavyo anawasemea serikalini, nyinyi ni mashahidi. 2022 rais alikuja hapa, si ndio? Nikazungumza kwa niaba yenu hapa Runguya. Uongo kweli? Niliomba vitu vingapi? Viwili. Niliomba mataa ya barabarani, yalikuja hayakuja? Nikaomba x-ray ya kisasa, imekuja haijaja? Sasa haya mlishuhudia kwa macho, hata haya ambayo mnayaona ninayaomba serikalini, ndio maana mnapata miradi. Jipigeni makofi mengi sana. Lakini pia mnakumbuka watu wa Runguya, mwaka juzi ulikuja hapa, nilikuja hapa na waziri wa kilimo Hussein Bashe, mnakumbuka? Si mnakumbuka? Nilipomleta waziri wa kilimo hapa, akaahidi trekta la kilimo, limekuja lijaja pale Isovelo. Na si hivyo tu ndugu zangu na Runguya, mwaka jana chama cha ushirika cha Isovelo kiliomba mkopo kwa ajili ya shughuli zake za kilimo, wakapangiwa riba kubwa sana ya zaidi ya 17%. Wakanipigia simu, mheshimiwa mbunge, riba hii ni kubwa mno, hatuwezi, tunaomba tusaidie. Riba ilikuwa ni kubwa. Nikazungumza na mtendaji mkuu wa benki ya CRDB Taifa, viongozi wa Isovelo wakapunguziwa riba kutoka 17% hadi 10%. Jipigeni makofi mengi sana. Hizi kazi tunafanya kwa ajili yenu. Nataka nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali inayotuunga mkono wananchi wa Runguya na wananchi wa jimbo la Lupembe kwa ajili ya maendeleo. Lakini hapa Runguya pia nimewaambia leo tangu asubuhi, tunayo ajenda ya kuifanya Mtwango hii kuwa mji wa mfano katika mkoa wetu wa Njombe. Na nimewaambia tunafanya kwa vitendo. Ndiyo maana tumeanza kujenga kwanza miundombinu kuashiria kwenda kwenye mji mdogo. Sawa sawa ndugu zangu. Huwezi kuomba mji mdogo kwa maneno. Sawa sawa jamani. Mji mdogo una sifa zake. Sasa lazima mpime muone tunayoyafanya kama yanaakisi Mtwango kuwa mji mdogo wa hadhi ya kuwa mji. Ndio maana jambo la kwanza tumejenga kituo bora cha afya Mtwango chenye hadhi ya wilaya, chenye x-ray machine, vitanda kikubwa kiko hapa Mtwango. Jipigeni makofi mengi sana. Tukimaliza hilo, mnaofuatilia bunge mwaka huu, nimezungumza bungeni na serikali imekubali. Tunasubiri mikataba isainiwe. Barabara hizi za Runguya kuelekea kituo cha afya zinapigwa lami pote hapa. Kwa hiyo hapa patakuwa na lami mpaka kule kituo cha afya. Na ninatoa wito kwa wananchi wa Runguya, wafanyabiashara wenye uchumi mzuri, anzeni kujenga majengo ya maana yafanane na mji. Sawa sawa jamani. Runguya oye! Runguya oye! Wafanyabiashara mpo? Anzeni kujenga maduka yenye hadhi ya mji. Hii Runguya sio ya miaka ile tena. Kama una jengo limechoka hapa Runguya, anza kufanya mpango uliboreshe likae kimji mji. Runguya oye! Runguya oye! Kama hilo halitoshi watu wa Runguya, ili kuifanya Mtwango kuwa mji, nimeomba serikalini na serikali imekubali. Mnakumbuka miaka ya nyuma hapa Runguya mlikuwa mnaomba sana muwe na uwezo wa kuwa na kituo kidogo cha polisi hapa, si ndio? Sasa tumeomba na serikali imekubali.
Kitajengwa kituo cha polisi kizuri cha kisasa hapa Mtwango. Na mimi kwa sababu najua mambo ya serikali, sawa sawa. Serikali huwa inaweza kuahidi ikachelewa. Runguya oye! Sasa ili ifanye mapema, nilichoamua kufanya mimi, nimesema watu wa kata ya Mtwango mtafute eneo, mjue mtajenga wapi kituo cha polisi. Lakini ili serikali ifanye mapema kutimiza ahadi yake, mwaka huu mimi mbunge wenu nawaletea milioni 10 kuanza ujenzi wa kituo cha polisi Mtwango. Runguya oye! Tunaposema tunaibadilisha Mtwango, tunafanya kwa vitendo, sio kwa maneno. Tukishakuwa na kituo cha polisi kizuri, kituo cha afya kizuri, barabara za lami, tunayo mataa, ajenda inayofuatia ni upatikanaji wa mahakama ya mwanzo. Sawa sawa na Mtwango. Runguya oye! Lakini pia diwani amesema pale Mtwango sekondari pale ukienda leo utadhani kile ni chuo kikuu. Uongo kweli? Jamani, wote si mnapita kule? Leo tunajenga sekondari Limakwale, si ndio? Lakini pia nimewaambia hata asubuhi tuna mpango pia wa kujenga sekondari Itunduma kwa ajili ya kata nzima ya Mtwango. Kwa hiyo sasa Mtwango hii itakuwa ni sura mpya. Mtu aliyehama Mtwango miaka 10 akirudi hapa lazima apotee Runguya. Uongo kweli? Hivi mtu aliyehama hapa Mtwango ana habari kwamba Mtwango mna mataa ya kuvukia magari? Runguya oye! Rafiki yangu mmoja anakaa Songea, alikuwa anajua akitoka Iringa hakuna mataa mpaka anafika Songea, akashangaa Mtwango taa zimemwambia stop. Runguya oye! Runguya oye! Kwa tunajaribu kufanya mageuzi makubwa kwa ajili ya jimbo hili. Ninachoomba wananchi wa Mtwango, tuendelee kuiunga mkono serikali, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa ajili ya mageuzi makubwa ya kata hii ya Mtwango na wananchi wa Runguya. Runguya hoye! Akina mama safi! CCM hoye! Kwa ndugu zangu wana Mtwango, tunataka tufanye kazi mliotupa. Mmeona hapa diwani amesema, mimi mbunge wenu, hata mkinialika kwenye shughuli mbalimbali kwenye kata hii, huduma za makanisani, shule binafsi au za serikali, ninapatikana. Na hii ni kazi mlionipa kuifanya. Peke yenu nawaletea milioni 20 kwenye kata hii peke yake. Kwa ndugu zangu wana Runguya, nataka mtembee kifua mbele. Na mimi kama mbunge ninajua kwamba kata hii kwa nini pia nawapa kipaumbele, kwa sababu kata hii pia mko watu wengi, sawa sawa. Kwa ndio maana kama mbunge ninapotoa vipaumbele sisahau kuwapa kipaumbele watu wa Mtwango. Jipigeni makofi mengi sana. Na huo ndio uongozi ambao mimi nafanya kama mbunge wenu. Ndugu zangu wananchi wa Runguya, ninajua mna mambo mengi ambao mngependa tuendelee kufanya, lakini niwaombe ndugu zangu, hatuwezi kumaliza kila jambo kwa wakati mmoja. Tutafanya kwa awamu, lakini mwisho wa siku ndoto za kuwa na maisha bora kwa wananchi wetu itakwenda kutimia. Kwa nao muendelee kuiamini serikali, muamini viongozi wenu, na mwaka huu kuna uchaguzi, jiandikisheni kupiga kura, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Usipojiandikisha kupiga kura utakosa haki ya kuchagua kiongozi bora. Na viongozi wanagombea kila mwaka, lakini wananchi mnachohitaji ni maendeleo kwa viongozi wenu. Runguya oye! Runguya oye! Kama mmenielewa, punga mkono namna hii watu wa Runguya. Nawashukuru sana. Hansa ametangaza hapa kwamba Jumamosi tutazindua mashindano makubwa tena ya Swale Cup.
Swale Cup ya kwanza, watu wa Mtwango mlichukua ng'ombe mkubwa. Mwaka huu tunazindua pale Itunduma. Jipangeni, karibuni. Na bahati nzuri mratibu wa Swale Cup ni kijana wenu, si ndio? Sasa mkimwangusha Mtwango, shauri yenu. Mtwango oye! Runguya oye! Itakuwa shughuli kubwa sana pale Jumamosi tarehe 7 kuanzia saa 3 asubuhi. Ninawaalika wote, karibuni. Patakuwa na wabunge hapa, patakuwa na viongozi wa mkoa watakuja kwenye Swale Cup. Timu ya mshindi wa jimbo la Lupembe watacheza na timu ya Njombe mji kufungua mashindano ya Swale Cup 2024. Mwaka huu nagawa vifaa kwa wanawake na wanaume jimbo zima la Lupembe. Lunguya oye! Kuna kipindi mlikuwa na mkutano hapa, mwenyekiti wenu kupitia katibu wangu mliomba msaada wa kununua tenki la maji. Wangapi mnakumbuka habari ya tenki la maji hapa mliomba kwangu? Itunduma. Ilikuwa ni wapi? Shule ya msingi wapi? Itunduma. Ndio waliomba tenki. Itunduma oye! Niliwaambia siku nikija nitawaletea. Kwa leo kwa sababu nimekuja Itunduma, tenki lenu na wakabidhi. Sawa sawa jamani. Viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi mko wapi? Watawi au hawapo? Mje hapa sasa. Viongozi wa CCM, sije mkasema mbunge wenu hakutimiza ahadi bwana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya shule Itunduma, ungana na viongozi wa chama.
Kwa sababu hawa jamaa wa chama na kata, viongozi wa chama kata mje. Hawa viongozi wa CCM nawaita hapa kwa sababu na mzee wangu Mchami yuko hapa, karibu sana. Karibuni sana viongozi wangu wa chama. Hawa viongozi wa chama bwana nawaita hapa kwa ajili ya ushahidi. Sawa sawa jamani. Huko mbele ya safari huwa kuna maswali. Mbunge wenu aliyeahidi alifanya hakufanya? Sasa mkiwakuta hao jamaa wanasema hakufanya, mtakuwa mnawasuta. Sawa sawa. Itunduma oye. Kwa mimi mbunge wao walionipa kazi, niliahidi kutoa tenki hapa. Mchango wao na wakabidhi wao, wao waikabidhi serikali. Jamani, hiyo si sawa? Hiyo si sawa? Itunduma oye! CCM oye! Basi mimi viongozi wangu nawapenda, naomba niwakabidhi mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwape hawa jamaa, sijui nimpe katibu wa kata Bwana Niki, mchango wangu nawakabidhi shilingi 500,000 kwa ajili ya tenki la maji.